Alaihi wasallam, lakini mrithi wa Mtume, mufti wetu pendwa almarhum Sheikh Isa bin Shaabani Simba, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Na mimi kuweza kusimama kufikisha ujumbe ni lazima niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu, mimi leo katika msikiti huu nimekuja kulizindua jambo, nimekuja kulifungua jambo ambalo utakuwa ni mwimbo wangu. Kila pale ambapo ninapata fursa ya kuzungumza maneno matatu manne na Waislamu, basi ujumbe huu nitauleta ili nyinyi Waislamu mng'amue. Katika watu wenye akili nyingi duniani ni Waislamu. Sallu ala Muhammad. Katika watu wenye akili nyingi na wenye akili bora duniani ni Waislamu. Na ndio maana unaweza ukaukuta mdahalo kule sokoni wa Waislamu hawakwenda katika dini wala madrasa, lakini shekhe ukakaa ukasikiliza pande zote mbili, ukasema hawa wangekuwa na hadidu rejea, basi wote wangekuwa ni mamufti. Kule kusikiliza kwao. Sasa leo nimekuja kuwapa zawadi kwamba Waislamu duniani wanafichwa, hawaelezwi usahihi, hawaelezwi uhalisia, bali wanaelezwa kile ambacho mtu yeye hakipendi, anakikandia mbele ya Waislamu. Kile ambacho yeye hakipendi ndicho anachowafahamisha Waislamu, na kile anachokipenda hata kama kinafanana na kile ambacho hakipendi hawabainishii Waislamu. Na kitaaluma hili ni kosa. Katika huu msikiti wa Mufti Simba, mtu akikuuliza ili nifike msikitini kwa Mufti Simba nipite njia gani, ukimueleza njia moja tu, wewe ni mbinafsi. Kweli sio kweli? Ukimueleza njia moja tu, wewe ni mbinafsi. Ni lazima umfahamishe bana, ukitaka kufika msikiti wa Mufti Simba, ukitoka magharibi unafika, ukitoka mashariki unafika, ukitoka kusini, kaskazini unafika katika msikiti. Hapo umempa ilmu. Lakini unapomtajia njia moja na hizi nyingine unazifunika funika, maana yake wewe umempa msimamo wako wewe kwamba mimi nikienda msikiti wa Mufti Simba nitapita njia hii, sipiti njia nyingine zozote. Sasa leo Waislamu katika suala la bid'a la haya mambo yaliyozuka, tunapewa misimamo ya watu, hatupewi ilmu ya bid'a. Mimi nimewapeni ilmu, mimi nimewapeni ilmu, nimewaambia kwamba haya maulidi tunayoambiwa hayakuwepo wakati wa Mtume, tusibishe, hayakuwepo. Huu mfumo wa khitima kama tunavyotumia sisi haukuwepo. Huu mfumo kugawana vitabu haukuwepo. Lakini haya ni mambo yaliyokuwa ya kheri ambayo yanaithibati katika dini ya Uislamu. Kwa lugha sasa tunasema ni kama vile yameboreshwa. Tumswalie Mtume. Mtume alisema wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe nini? Tulipomaliza kuswali hapa pamepitishwa kapu, pamepitishwa, au kweli sio kweli? Na ili kapu sio bid'a. Mbona cheka cheka? Sijamsikia Wahabi hata mmoja akisema hili kapu ni bid'a, au mshamsikia? Watazipinga zile adhkar, subhanallah bid'a, Mtume akusema kwa sauti, alhamdulillah, Mtume akusema kwa sauti. Lakini mtu kusimama kupitisha kapu, jambo lile Mtume kalifanya wapi? Hilo hawalisemi, hilo hawalisemi. Sasa ndio maana nikaja na anwani inayosema Ikiwa kila uzushi katika dini ni upotovu, hakuna aliyebakia salama. Na mimi napenda kusema, tuking'ang'ania kauli hii kwamba kila kinachozuka ni bid'a, ni uzushi, basi bendera ya wazushaji duniani imebebwa na Sayyidina Abi Bakri ni Siddiq. Bendera ya wazushaji na watu wa bid'a ameibeba Abu Bakr ni Siddiq. Nyuma yake kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali. Sallu ala Muhammad. Hawa ndio watu ambao waliokuwa wanamsikia Mtume, wanapokea maneno ya kwanza yanayotoka katika kinywa tahara cha Mtume Muhammad. Katika Maarakatul Yamama, vita vya Yamama, ambavyo masahaba zaidi ya 70 waliuawa ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Baada ya kuonekana kwamba waliohifadhi Qur'ani wamekufa katika masahaba, na Qur'ani ilikuwa separate, imeandikwa katika ngozi, katika magome, katika miti, katika mifupa, katika hiki. Umar akaona hii Qur'ani itapotea katika mfumo kama huu, lazima tuikusanye katika kitabu kimoja, tuikusanye mahala pamoja. Ndipo Umar anamfuata Abi Bakri ni Siddiq, anamwambia Abi Bakri, mimi nina rai, vita vya Yamama vimepelekea kuuawa waliohifadhi Qur'ani katika masahaba zaidi ya 70. Mimi ninatoa rai hii Qur'ani tuikusanye katika kitabu kimoja, katika msahafu. Abu Bakri, kama nilivyoeleza kwenye khutba, ilitakiwa amsapoti Umar. Mbona una wasiwasi? Sisi tumepewa kibali, sisi tumepewa kibali. Mtume alisema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fateni mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi waongofu, na shikamaneni nao huo mwongofu, ubaneni kwa magego ya meno usije ukawatoka. Hilo jambo tulifanye. Lakini Abu Bakri ambaye Mtume anatamka kwa mara ya kwanza, sisi watu wa Shinyanga hatukuwepo, hata babu zetu wa 500 1000 hawakuwepo. Alikuwepo wakati ule Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali, ndiyo wanamsikia Mtume anasema alaikum bisunnati. Leo inakuwaje wewe Abu Bakri, tena ndiyo khalifa wa Waislamu, unaletewa hoja ya kuikusanya Qur'ani, unamweka kichimoto Umar, unamwambia lima nafalu amran lam yafalhu Rasulullah, kwa nini tulifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Kwa mafuhumu almukhalafa, kwa eleweko la kinyume, maana yake Abu Bakar anakusudia kukusanya Qur'ani inakuwa nini? Mbona msemi wa Islam inakuwa nini? Bid'a. Mimi nimekuja kukupeni elimu jamani, sikuja kuwapa msimamo wa kindengereko. Mimi mdengereko wa Rufiji, nimekuja kuwapeni ilmu Waislamu. Hili bid'a tukubaliane bid'a, hili alikuwepo wakati wa Mtume tukubaliane, lakini wenzetu wanaficha, mawahabi wanaficha, yani wanachagua lile zuri wanalitafutia jina lingine, lile la bid'a nyie masufi nyie mnazibadilisha aya. Sasa huyo Abi Bakri radhiallahu anhu anamuuliza Umar, kwa nini tulifanya jambo ambalo kulifanya Mtume? Maana yake ili jambo ni la uzushi. Kwa nini ajitie hofu na wakati wao wamepewa kibali? Sisi tumeambiwa tushikamane kupitia wao. Au Abu Bakri hakujijua kama yeye katika Khulafa ar-Rashidin? Tukikaa hapa tutachimbua mengi. Sallu ala Muhammad. Tukitaka tutoe elimu tutachambua mengi hapa. Yeye ndo alimsikia Mtume, alafu yeye anakuja kumkaanga Umar. Umar hakupata hoja, kilipita kimya, ima siku moja, siku mbili, siku tatu. Kisha kifua cha Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mauhiba kwa kumwambia, bwana, ili swala la ukusanyaji wa Qur'an innahu la khair, ni jambo la khairi, na vifua vya wale masahaba wenzake wote vikakunjuka, kwamba suala la kukusanya Qur'ani ni jambo la kheri. Hiyo imepita. Wakasema sasa nani tunampa jukumu la kuikusanya hii Qur'ani iliyokuwa Shinyanga, iliyokuwa Tabora, iliyokuwa Singida, iliyokuwa sijui wapi, afanye kazi? Akasema tunaye mmoja kati ya waandishi wa wahi, min kutabi alwahyi Zaid ibn Thabit, katika waandishi wa wahi ambao Mtume alikuwa anawaelekeza waandike ni Zaid ibn Thabit, bado yupo kwenye ile kamati, ile trustee ya waandishi. Kwa hivyo aitwe Zaid ibn Thabit. Akaitwa Zaid. Bwana, tunahitaji kuikusanya Qur'ani katika kitabu kimoja. Zaid, angalia na yeye ni sahaba, anawauliza wakubwa katika masahaba, lima tafaluna amran lam yafalhu Rasulullah, kwa nini mnalifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Huyu Zaid ibn Thabit, na maneno haya yapo katika vitabu ambavyo masufi tunavyo, mawahabi wanavyo, lakini mawahabi ndugu zetu kwa vile wameamua kuficha, lazima tuseme ukweli, tusichekeane mdomoni. Waislamu nyinyi mnayumbishwa, sallu ala Muhammad, mnagombana na wazazi wenu, mnagombana na ndugu zenu kwa kuyumbishwa. Sasa tunawapa ilmu. Zaidu anasema kwa nini mnafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Umar hakuleta aya wala hakuleta hadithi, kauli yake ile ile akasema, wallahi innahu la khair, hili jambo lina kheri. Na ndio maana kule katika Suratul Hajj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wafa'alu lkhaira la'allakum tuflihun ya ayyuhalladhina amanu ubudu rabbakum ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa'budu rabbakum waf'alu lkhaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafanyeni yaliyokuwa na kheri. Mlango wa kheri yoyote upo wazi, hakuna mtu anayeweza kuuziba kheri yoyote. Muda wa kuwa ni kheri, aliifanya Mtume, hakuifanya, sisi tunaifanya.
Wikendi ni muda wa kuchoma nyama, tuweke matumbo sawia. Wakati wakicheza akili ichangamke. Unaruhusiwa kuvimba ukiwa kitaani. Unaona mwanangu kashinda mchezo.
Swala la kusema kwamba kila kinachozuka ni upotovu na kila upotovu ni motoni, hasalimiki mtu. Hawa masahaba kama kuzusha, wameshazusha hili jambo, wameshazusha. Nataka niwaulize Waislamu katika misikiti ya ndugu zetu mawahabi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila siku moja katika Ramadhani wanaposwali tarawehe, ima hizo rakaa 8 au rakaa 20, tukiuchukua msikiti wa Makka, Madina, wanasoma juzu ngapi? Wanasoma juzu ngapi? Moja. Kwa maana wakiwa wanalenga siku 30 wamemaliza nini? Kweli sio kweli? Mimi nimekuja kuwapeni ilmu, sio msimamo. Siwapeni msimamo jamani. Ndugu zetu katika misikiti yao mwezi wa Ramadhani, kila siku ya Ramadhani wanasoma juzu moja, alafu wanawatukana wazee wetu ambao walijiwekea utaratibu, wanaanza alhakum mpaka minal jinnati wan nas, wanawaambia nyinyi mmezusha. Mmepata wapi utaratibu wa kuwaswalisha watu tarawehe kuanzia alhakum? Inna lillahi. Sasa na sisi tunawauliza, huu utaratibu wa kila siku ya Ramadhani kusoma juzu moja aliufanya Abu Bakri, aliufanya Umar, aliufanya Mtume, aliufanya Uthman, aliufanya Ali. Kwa vile hii ni miba kwao, wanaitambuka.
Wanachokifanya pale penye miba wanaruka ili waendelee kuishi. Hili swala halipo. Tunachotakiwa tuswali tarawehe katika namna yoyote ile. Ali bin Abi Talib, tukifika sisi tunaoimba masufi, wa bisayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alladhi kana yakhtimu alqur'ana birak'atay alwitri, au sio? Ambaye alikuwa anamaliza Qur'ani yote katika rakaa mbili za nini? Za witri. Kama yaliyofanywa katika karne bora yanatakiwa kuigwa, kwa nini hatuigi hili? Msikiti gani mshaona kiwahabi rakaa mbili wakazikanyaga kumaliza msafu mzima katika rakaa mbili za witri? Kwa hiyo ni lazima kuna uzushi unakuwa ni mpotofu na kuna uzushi mwingine umezuka katika dini, ni jambo linalofaa. Mashindano ya Qur'ani ni jambo linalofaa, hayakuwepo wakati wa Mtume, lakini ni jambo la kheri. Wanaofanya wanapata thawabu. Jambo lolote la kheri ukilifanya unapata thawabu, hata kama alikufanywa huko nyuma. Lakini wenzetu wanakuwa mabubu, hamwakuti, wanakwambia eti wanajiona wamepata wenyewe kwa kusema mashindano ya Qur'ani kwamba nayo ni bid'a ya kufanywa wakati wa Mtume. Hawajui kwamba kuna kiasi, yani kuna kipimo. Mtume alikuwa anafanya mashindano ya kukimbia na Mama Aisha. Mara ya kwanza Mama Aisha alimshinda Mtume, mara ya pili Mtume akaja akamshinda nani? Mama Aisha. Akamwambia, hii niliyokushinda ndio ile ninalipa ulionishinda wewe. Kwani Waislamu sisi hatuna wake?
Sallu ala Muhammad.
Waislamu hatuna wake? Kwa sababu wenzetu wanapokubana wanakubana. Tufanye kile ambacho kafanya Mtume. Na sisi wake tunao, mwenye mke mmoja, wawili, watatu, wanne. Kama walikuwa wanafanya haya mashindano katika fukwe za bahari, bahari tunazo, tujimwage nao tukafanya mashindano vile ambavyo kama unavyokataa tasbihi, kama unavyokataa kula kwa kijiko. Mimi nimeyashuhudia haya. Kuna masalaf kule Libya, mimi nimesoma Libya, kuna mji wa Benghazi. Gaddafi alitupa ziara kwenda kutembea katika mji wa Benghazi. Sasa hivi anaongoza kule ule mbabi wa kijeshi Khalifa Haftar. Iliandaliwa dhifa katika watu waliokuja, walikuja baadhi ya ndugu zetu wa kisalafi, kwa mitazamo yao mimi ninaheshimu. Wakakuta meza wakakataa kukaa kwenye meza, wakakuta vyakula wakakataa kukaa kwenye vijiko vimewekwa kama unavyojua Waarabu vyakula vyao sahani kubwa, kila kitu kiko mule, mnakaa watu watatu. Hawakukaa kwenye meza kwa sababu Mtume hakula kupitia kwenye nini? Kwenye meza. Vijiko hawakutumia. Basi na yule mwenyeji wao kawafanyia vile walivyotaka. Walipomaliza yule akawakalia kimya, mwingine kawapa mambo ya usafiri, wameondoka. Bwana vipi usafiri? Kaambia usafiri gani? Gari. Mtume alipanda gari? Tumswalie Mtume. Mtume alipanda gari? Ni jambo dogo, yani huwezi ukakimbia. Imamu Nawawi mwanachuoni mkubwa kaitazama bid'a, kafika mahala akasema lazima tuigawanye. Tukikubali kila upotovu motoni hatuendi. Imamu Nawawi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alotekeleza ibada ya hija, kweli sio kweli? Ndo alotekeleza ibada ya hija, na ikifika ile siku ya mwezi 10 Mtume anachinja. Tena alikuwa anamchinja mbuzi wake kwa kumkamata na mchinja. Leo yule aliyokwenda hija anyoshe mkono hapa, ambaye kapata bahati, tuwaulize mapacha wa Mtume hawa wamekwenda, nyinyi mlikamata pale Mina mbuzi wenu mkachinja? Mtume siku ya kuchinja kachinja mbuzi wake. Sunna maana yake kila aliyokwenda hija ile siku ya kuchinja afanyaje? Kisu chake, kondoo wake, mbuzi achinje.
Hilo hivi sasa limeonekana haliwezekani. Watu zaidi ya milioni 3 kila mtu mpe knife na mbuzi, pata kuwaje? Vile viwembe tu pale Mina watu walivyonyuana, ukiwa pekupeku ni hatari. Viwembe tu ambavyo watu wamenyoana vimetupwa. Sikwambii kila mtu aende na kisu chake, Mmasai na kisu chake, Mdengereko na kisu chake. Kwa hiyo wewe kama leo umelipa katika taasisi yoyote ya usafirishaji wa hija, iwe dola 6,600, iwe dola 6,000, katika pesa uliolipa umelipa na pesa ya nini? Ya kuchinja. Hili alilifanya Mtume. Mimi nakupeni elimu jamani, hili alilifanya Mtume. Tukitaka usahihi, hili limezushwa. Mtume ndio aliyefundisha hija na ndiyo aliyohija akasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada yenu. Kwa hiyo ile Wizaratul Haji ilitakiwa kila inapofika mwezi 10 kila haji apewe mbuzi wake, kila taasisi impe mtu mbuzi wake na kisu, akae elekea kibla chinja. Lakini huu utaratibu uliokuja ni utaratibu wa kheri kwa mazingira tuliyokuwa nayo hivi sasa. Lakini wamesimama katika kuyashambulia maulidi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeitimiza dini yenu. Siku ile Mtume wakati anasema aya hii, maulidi hayakuwepo, kwa hivyo maulidi mmezusha. Mbona mfano wenyewe unaotoa mmoja tu? Huu ni msimamo kwamba haya maulidi wewe unayachukia, toa na mfano mwingine wa pili. Nimelipua bomu hapa kwamba sisi tunajifanyia intisabu, tunajinasibu kwamba ni ahlu sunna wal jamaa. Sisi ni ahlu sunna wal jamaa au sisi ni masunni. Tumekubali. Kuna aya gani iliyounda ahlu sunna wal jamaa? Kuna hadithi gani inayotaka sisi kwa ahlu sunna wal jamaa? Haya mawahabi watu wafahamishe Waislamu. Katika jumla ya mambo yaliyozushwa kuna maulidi, kuna khitma. Huu mtandao wa ahlu sunna wal jamaa haukuwepo wakati wa Mtume, haukuwepo wakati wa Abu Bakri, haukuwepo wakati wa Umari. Je, Mtume alikuwa ni ahlu sunna wal jamaa? Hakuwa. So Waislamu, nyinyi ni watu wa kungamua. La yuldaghu almu'min fi juhrin wahid marratayn, Muislamu hagongwi na nyoka katika shimo moja mara ngapi? Mara mbili. Mnapowasikiliza waulizeni, mbona katika mambo ya bid'a mnayataja haya tu, mengine hamyasemi? Sheikh Mziwanda kawapa changamoto, maki sio maneno yangu. Kwa kutekeleza uaminifu wa kitaaluma, Sheikh Mziwanda kawapa changamoto ile aya mnayotukumbusha kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kila mtu anaposoma maulidi, maana yake hiyo ndio aya, ndio imekuwa kama greda, kama ndio kifaru cha kutetea maulidi. Mtume kawafundisha masahaba namna ya kumswalia. Useme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala mpaka mwisho. Sheikh Mziwanda anawapa challenge. Hivi katika vitabu vyote vinavyoandikwa kwa Kiswahili, hivi vya Kiswahili, kila linapotajwa jina la Muhammad pale mbele yanawekwa mabano, alafu kunawekwa S A W, maana yake nini? Sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio alivyofundisha Mtume kwamba anapotajwa tumswalie namna hii. Mawahabi wanatukumbusha, na hata wao wenyewe Wahabi akimtaja Muhammad hawezi akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, isipokuwa atasemaje? Sallallahu ala Muhammad. Kakufundisha nani? Mimi nimekuja kuwapa elimu, sio msimamo. Yaani mkiondoka hapa muondoke 50 kwa 50. Sitaki kuyatendea yale mambo ya kisufi. Haya yamezuka kama mnavyozusha mambo mengine. Kama kuna jambo duniani linatakiwa lifanyiwe mashindano ya Qur'ani.